Zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Bila shaka uko poa. Nikukumbushe tu tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2028. Kama unavyojua, kila baada ya miaka 5 huwa tunaingia kwenye uchaguzi wa rais wa nchi, I mean kiongozi mkuu wa nchi. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025. Niko hapa kitaani kwako kuongea na wewe nijue umejiandaa vipi kutokana na uchaguzi huu unaokuja. Ulipiga kura uchaguzi uliopita, umejiandaa kupiga kura tena uchaguzi unaokuja ama vipi? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Rosa Swedi na nyuma ya kamera ni Joshua. Baba, heshima yako kwanza.
Nashukuru Mungu, habari za kwako?
Salama. Tunaona kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi mwaka kesho, Allah akijalia. Sasa ningependa kujua umejiandaaje na uchaguzi huo? Je, umejiandaa kupiga kura au yani nataka nijue kwa kifupi maandalizi yako katika uchaguzi unaokuja ni yapi?
Nashukuru sana. Nafikiri ni muda mwafaka wa kuendea kupiga kura. Na kupiga kura hatujaanza leo, siasa haijaanza leo. Swala likifika la kwenda kupiga kura, nafikiri ni wajibu wetu sisi kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi tunaowataka. Mimi niko tayari.
Okay, uchaguzi uliopita ulipiga kura?
Nilipiga kura.
Ulimpigia kura, inaonekana alikupa matumaini kiasi kwamba mpaka sasa hivi unawiwa uchaguzi ujao kupiga kura.
Inawezekana, unajua hii ni sawasawa na mechi. Mechi usitegemee tu kushinda wakati wote. Unaweza ukafungwa ukashinda. Kama nilimpigia kura ambaye nilikuwa namtegemea, pengine akakosa kupata nafasi au alipata, hii itabaki kuwa siri yangu.
Mimi sitapiga kura kwa sababu gani? Mfumo yani upo tofauti. Nachokipanga ndo ambacho hakitokei. Yaani unapanga hichi afu na serikali inapanga la kwake.
Ushauri wako kwa ufupi ni nini juu ya hili swala?
Mi ushauri wangu ni kwamba nataka chama pinzani ndo kichukue unani, kwa sababu tayari chama tawala tayari kishachukua miaka mingapi? Tunaona ndo chama hicho hicho miaka yote ni chama hicho hicho. Kwa hiyo hamna mabadiliko, na mimi nilikuwa napendekeza yani tufanye yani chama pinzani ndo kingechukua. Lakini sasa mi pendekezo langu ilikuwa ni chama pinzani ndo kichukue.
Unahisi chama pinzani kikiingia madarakani kuna vitu ambavyo vinaweza totally vikabadilika kabisa?
Yeah, of course.
Mfano,
Mfano miundombinu itabadilika kwa sababu ikishakuwa chama tofauti, kila mtu atakuwa yule chama pinzani watakuwa na hofu kwamba huenda na sisi tukisema tuende tofauti miaka ijayo hatuwezi kupata.
niambie chama unachokipendekeza. Nikutajie. Kuna Chadema, kuna ACT, okay?
Ya, mimi napenda Chadema, mimi napenda Chadema.
Kipi? Hey, basi sawa, hamna shida, lakini mimi ningekushauri upige kura uchaguzi ujao. Huwezi jua. Huwezi jua kama unavyosema chama pinzani ndio kitachukua. Sasa usipopiga kura itakuwaje? Huenda ile kura yako moja ndio ingemiss.
Hicho kitu hakipo. Kwa sababu gani? Miaka yote tunakuwa tunaikuta chama tawala hicho hicho. Na kile kipindi cha Lowassa kuliko kuwa na upinzani kati ya Lowassa na marehemu, vijana wengi tulihamasika sana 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 kwenye uchaguzi, lakini isipokuwa tumechagua, lakini matokeo yamekuja ndivyo sivyo. Na ukiangalia katika miaka yote kile kipindi kulikuwa na vijana wengi sana, lakini sasa hivi watu wameshakata tamaa kwamba hata nikisema niende kule yatakuwa ni yale yale.
Hivi kwa nini vijana wengi sasa hivi wameikatia tamaa siasa? Kwa nini wengi ni wazee?
Siasa sisi tunaona kama siasa ni mchezo wa kuigiza. Mwanasiasa anaweza akakwambia usiku mwema, lakini ukishaambiwa usiku mwema toka nje angalia. Unaweza kaambiwa usiku mwema kumbe ni saa.
Masuala ya rushwa ni mabaya, rushwa ni mbaya. Rushwa inaweza ikafanya nchi hata ikaingia misukosuko mikubwa. Rushwa. Alafu wale wale tunaowachagua ndo wale wale wanakuwa beneti na hiyo mitandao ya rushwa. Kwa hiyo unaangalia hata ukipiga usipopiga, lazima kama wao wamekwisha shika mti ndo ule ule. Sawa, na maana washakuwa vigeugeu moja kwa moja. Viongozi yani wamekuwa ni wachache. Nyerere ndo sikupata kumchagua. Tumenipata, ila Mkapa nimemchagua. Tumenielewa, Magufuli nimemchagua, Kikwete nimemchagua. Tumenisoma, tunazungumzia marais jinsi walivyofuatana. Mkapa nimemchagua. Nyerere hapana, Mwinyi hapana. Naanza kwa Mkapa.
Tulichagua kuja kwa Kikwete, si ndio? Hatimaye Magufuli, si ndio? Huyu aliyokuwepo bila shaka ameendeleza mwendelezo wa mtu ambaye alikuwa amechaguliwa kwa kura. Sawa? Kati ya viongozi wote, mimi nazungumza kati ya viongozi wangu wote ambao niliwahi kupiga kwa moyo mmoja, kwa hisia zote, alikuwa ni kiongozi wangu aliyetoweka, Rais Dr. John Pombe Magufuli, ndo aliyekuwa kiongozi bora wa taifa hili.
Mungu amlaze mahali pema.
Asante sana.
Sasa kwa kumalizia, labda unahisi ni vitu gani ambavyo huwa vinasababisha watu wengi wanapiga kura wakiwa na moyo kwamba huyu kiongozi ambaye tunamchagua sasa hivi ataenda kuwa bora? Na wengi kweli kwenye kipindi cha uchaguzi huwa wanaonesha vitu ambavyo vinawashawishi watu kwamba kuelekea kwenye uongozi wake atakuwa ni kiongozi bora sana. Unahisi ni vitu gani ambavyo huwa vinasababisha baada ya kiongozi kuingia kwenye madaraka anabadilika?
Nzuri sana, nzuri sana. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja usichokitambua wewe au huyu asichokitambua. Nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani unajua hata mtoto utakapohitaji akupende inabidi umuonyeshe hata mapenzi ya karibu. Si umenielewa vizuri? Sasa vichwa vya Watanzania vilioko wengi, vichwa vya wenda wazimu, watu watumie akili. Si umenielewa? Sababu unaenda kupiga kura kwa siku moja, unaenda kuteseka kwa miaka 10. Pale akili inabidi kukaa kichwani kwamba kabla hizi chaguzi sasa zinakaribia, sasa hivi ndo naona watu wanapita. Sawa, lakini miaka iliyopita huku nyuma watu hawakuwa na habari. Sasa hivi kashikashi ndo zinaanza. Sasa hivi utasikia chama fulani, si nini, si 10,000, si pesa hizi zimetoka wapi, si wanachama, si umenielewa? Yaani vitu vya kipumbavu, pesa zinatembea tembea ovyo ovyo. Yaani hiyo ndio hiyo rushwa ambayo tunaizungumza. Rushwa inavuruga kila aina ya uaminifu, kila aina ya amani, kila aina ya kuaminiana kwa design yoyote. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa ndo maana nikakwambia kwamba kwa mtu mwenye akili timamu, ukishamuona kiongozi anakuja kwa wakati ambao kitu husika kinakaribia, basi ujue kwamba huyo sio kiongozi bora kwako. Jua dhahiri kabisa kuwa yule atakugeuka. Si umenielewa?
Kuna cha kujifunza hapo. Bila shaka anaitizama yeye ameelewa.
Tunachukua rekodi taratibu. Dr. Magufuli hata kabla ya kuchaguliwa kuwa rais, bila shaka mlimshuhudia yuko katika nyadhifa mbalimbali. Yule alikuwa akionekana kwamba ni kiongozi bora pote alipokuwa, kutoka mpaka makuzi yake anapanda mpaka anapata uongozi. Yule alikuwa anaonekana kabisa hata kwa macho, mpaka wakubwa zake kabisa walikuwa wanaona huyu anatuzidi, japo sisi ni wakubwa kwake. Si umenipata kunielewa? Hawakuja kuchukua watu ya kuchukua watu, yani wametoka tu kama kutoka, sio amemaliza sio hivi uogani, sio ni mtoto wa nani, alafu naenda kumkabidhi madaraka. Elewa kwamba wewe ni mtu mmoja, elewa kwamba unaendesha vichwa vya watu wengi na kila mtu ana fikra tofauti. Kwa hiyo pale panahitaji hekima, panahitaji busara. Si umenielewa? Sio bora kuongoza, hizi sio ng'ombe. Si umenielewa kitu kimoja?
Basi sawa, shukran sana.
Asante sana.
Ngoja tusubirie uchaguzi tuone matokeo yatakujaje ya kuridhisha.
Uchaguzi huo, huo uchaguzi huo. Sema nazidi kuzungumza kitu kingine. Hizi chaguzi panasema kwamba matone matone hujaza nini? Ndoo. Si umenielewa vizuri? Na maana usipoziba ufa basi kama utajenga ukuta. Kitu kitamomonyoka taratibu. Unajua kuvunjika kwa amani hakuji pap, kunaweza kukaanza yani taratibu. Wewe unaweza ukakuta ndani ya miaka 25 watu hivyo. Kama mimi nitazaa wanangu nitakufa, ila nitakaa nikiwaambia story ilivyokuwa ilivyokuwa ilivyokuwa, na yeye tayari namuingizia sumu katika nafsi yake. Mimi sipo, yeye yupo, naye watoto wake anawafanyia hivyo. Sasa watafikia ile hatua watu tena hawaogopi vituo vya kupiga kura, bwana, hapa iwezekani, hapa ameiba kura, hapa choma moto. Si umenielewa? Nchi zingine unaziona mpaka sasa jinsi zinavyoteseka katika chaguzi, watu lazima wafe, watu lazima nyumba zichomwe moto. Umeona bwana, kwa sababu gani? Watu tayari wamekwisha vumilia, hatimaye wamekwisha choka.
Yes, mtazamaji, kama ulivyoona hapo na ulivyosikia, ni mawazo mengi ambayo wananchi wanayo juu ya uchaguzi huu unaokuja kutokana na uchaguzi ambao umepita. Kwa hiyo ni experience kubwa sana iliyopo kwenye vichwa vya wananchi. Ningefurahi sana kuona komenti yako hapo chini, ni nini unazungumza juu ya uchaguzi ujao. Mimi ni Rosette Swedi, hadi wakati mwingine.